Wiki hii katika Biashara Bomba.
Ungana nami katika safari ya kuangalia namna Watanzania wanabadilisha taka kuwa sehemu ya kuwaingizia kipato.
Umeshawahi keti katika ndege na kushangaa jinsi ilivyotengenezwa na jinsi inavyopaa angani? Niko katika kiwanda cha ndege cha Eikenhof, Johannesburg, na ni kampuni inayotengeneza ndege ndogo kwa ajili ya soko la Afrika Kusini na kimataifa.
Swala la akiba ili kusaidia katika siku za usoni linaeleweka vizuri na wengi. Niko katika mji mkuu wa kiuchumi wa Nigeria, Lagos, kuangazia swala hili kwa kina.
Katika mwongo mmoja uliopita, jiji la Dar es Salaam liliorodheshwa kuwa liko katika namba 12 kati ya miji chafu zaidi duniani na jarida la Forbes. Jiji hili kwa sasa linazalisha kiasi cha tani 4,000 ya takataka kila siku. Vitu vingi vinavyotupwa vina uwezo wa kutumiwa tena au kubadilishwa na kuuzwa. Kwa hiyo nipo njiani kukutana na mtu aliyetengeneza biashara kubwa mno kupitia takataka. Allen na Esther Kimambo ni wanaharakati wa mazingira na wajasiriamali, pia wakiwa ndo waanzilishi wa kampuni ya Zaidi Enterprises. Kampuni hii hujishughulisha na ukusanyaji wa taka za karatasi za kadi kutoka mitaa, masoko, viwanda, maghala, bandari, hata katika maeneo ya utupaji taka ya manispaa na ofisi. Miaka 3 iliyopita tangu kuanzishwa kwake, kampuni hiyo imekuwa na uwezo wa kukusanya tani kadhaa za kadi taka na kuwapelekea viwanda vya karatasi ndani na nje ya nchi. Kiwanda hiki ambacho umeanzisha, ulianzaje?
Tulianza tangu mwaka 2016, lakini fursa tuliona mwaka 2015 kwenye mwezi wa 11 baada ya kugundua kwamba kuna kampuni zinaagiza hizi waste za namna hii ambazo unaziona kutoka nje ya nchi. Kwa hapo tukajiuliza maswali sasa, kwa nini watu wanaagiza kutoka nje ya nchi na kati Tanzania zipo?
Yeah. Kwa mtu wa kawaida anajifikiria kwamba je, mimi nikipenda kuanzisha biashara hii, je, mnyororo wa thamani ukoje?
Kwanza cha msingi ni kuangalia soko, kwamba soko linataka nini. Kwa ukishaangalia soko na linataka nini, sasa wewe ndo unarudi kwenye maeneo yetu sasa, kwa sababu materials zinapatikana sehemu nyingi, masokoni, kwenye dampo za serikali hizi tunasema municipal disposal site kama Pugu, viwandani. So unaenda kuangalia sasa kule zinazotoka na ni namna gani sasa utazichambua. Kama unavyoona hapa zinakuja zikiwa na kamba nailoni. Sasa sisi tunazichambua, tunaondoa zile kamba, tunaondoa nailoni, tunahakikisha tunafunga bidhaa ambayo inatakiwa inaendana na ubora ambao mteja anataka. Kwa katika hilo sasa tukishafunga, ina maana inatusaidia kwanza kwenye kuhifadhi vizuri, kuchukua mzigo mwingi kwa siku, lakini pia usafiri, tunaposafiri gharama inakuwa tunaposafirisha hizi gharama inakuwa pungufu. Pamoja na hapo tunasafirisha kwa wingi mwingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni haya mambo ya msingi ambayo unapaswa kuiangalia.
Mapato yakoje pia?
Kuna value. Kila waste kuna value. Kwa mfano kwa muda ya miezi 7 nikizungumzia yale mauzo tu, ile sales unakuta inaenda mpaka milioni 300, 400 inaenda. Yaani ile ni zile sales. Kwa hiyo mapato yapo kwenye industry. Issue tu ni kuhakikisha kwamba una control hizi operating cost na kuelimisha watu waweze kuhifadhi taka zao vizuri ili ziwe kwa gharama, uzipate kwa gharama ambayo ni nzuri, ili hata unapopata mauzo, unapofanya mauzo sasa angalau kwa kuna return ambayo ni nzuri.
Umezungumzia pia mauzo hapo. Mauzo yanakuwa ya humu humu ndani ya Tanzania au unazipeleka mpaka nje?
Kuna mauzo ya ndani ya Tanzania na nje, lakini mauzo ya Tanzania ni makubwa zaidi kwa sababu hizi carton box, maboksi unayoona hapa tunauza sio chini ya tani 270 mpaka 300 kwa mwezi ambayo tunauza. Changamoto tu ni kwamba gharama ya kuzikusanya hizi na kufanya michakato mizima kuhakikisha kwamba inapata katika hali ambayo ni nzuri inakuwa kubwa kulingana na tabia ya sisi wa Tanzania kutokutunza hizi waste, kwa hizi taka kwa hali nzuri.
Ungempatia mtu ushauri gani kama angependa kuanzisha biashara hii?
Kwanza namba moja ni masoko. Kuangalia masoko ambayo yanapatikana, lakini na uhitaji, kwa sababu sio kila hata waste inazo specifications, inazo quality parameter zake. Kuangalia uhitaji pamoja na ubora. Then issue nyingine ni mtaji. Unaweza kuanza na mtaji mdogo, lakini ujiandae kukuza mtaji wako na kuhimili hivyo vishindo. Otherwise unaweza ukadili na sisi moja kwa moja, sababu hata kama umeweza kukusanya tani 100, tani 300 ngapi, si tunaweza kununua, kwa sababu tayari angalau tumeshajiestablish kidogo na tumeshatengeneza mahusiano mazuri na kampuni. Kwa hiyo tunaweza tukapush, bwana please, naomba payment, naomba advance payment kwa ajili ya kitu fulani, unaelewa? Yaani hiyo ndio vitu ambavyo advantage ambayo tumepata.
Wakusanyaji taka wanalazimika kubuni njia yao kuvivika vikwazo. Serikali hutoa ruzuku kidogo kwa wakusanyaji hao. Kitu ambacho wakazi wengi hushindwa kumudu ni kulipa gharama ya ukusanyaji wa taka kwa sababu ya huduma yao kutokidhi mahitaji au kuwa mbaya, na maeneo ya majalala kisheria ni lazima kudhibitiwa, na pia maeneo mengi huwa yako mbali kutoka mji. Kubwa cha vitu vinavyotupwa ni malighafi itokanayo na plastiki. Katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, takriban ya tani 200 hadi 300 ya chupa za plastiki hukusanywa kila siku. Na sasa naenda kukutana na mtu anayejitengenezea riziki ya kila uchao kupitia biashara hii. Sasa kutana na Jennifer Kaina mwenye umri wa miaka 54. Jennifer kwa kipindi cha miaka 6 amekuwa akifanya biashara ya ukusanyaji taka, kuendesha familia yake na kusaidia elimu ya watoto wake. Alianza biashara hii ya ukusanyaji taka na mtaji wa 1000 tu ya Kitanzania, na sasa anatengeneza dola 200. Kupitia biashara yake ya taka anamiliki nyumba na anasomesha watoto wake chuo kikuu. Wow.
Pole.
Kwa hiyo hapa ni kilo 8.
8. Yeah. Mi biashara yangu naiendesha kwa kupata riziki ya kila siku. Biashara hii nimeanza nayo muda mrefu, sasa hivi nina miaka 6, ambayo ndio inayonipa mimi riziki kiasi kwamba kuna watoto mwingine kati ya watoto ameenda chuo, alikuwa amekosa mkopo, lakini kwa biashara hii ndio chuo inamlipia, na hapo hapo napata riziki ya kula na watoto wengine ambao wanaojiendesha maisha vile vile wako shule za msingi.
Wafanyabiashara wadogo wadogo hususan watu wenye asili ya Asia wanaleta ushindani mkubwa katika biashara hii. Kilo ya chupa za plastiki inaweza kupatwa kwa shilingi 500 ama senti 22 za Kimarekani, lakini sasa inakwenda kwa shilingi 300 au senti 13 za Kimarekani kutokana na wakusanyaji wengi kuingilia biashara na huku Wachina wakichukua faida na kutoa bei ya chini. Plastiki huchakatwa na kupelekwa nchini China na kutengenezwa kuwa bidhaa nyingine kama vile nywele, na plastiki zingine ngumu ngumu hutengenezwa tena na kurudi sokoni. Wengi wasioelewa wanachukulia biashara hii kama isiyofaa. Sasa tumsikie mtaalam Ana Lerocha kutoka Nipe Fagio, taasisi isiyo ya serikali inayokusudia kuwawezesha wananchi kuleta mabadiliko na kugeuza Dar es Salaam kuwa mji endelevu.
Kama mtu anataka kutengeneza biashara kwa kutumia takataka, kwa kweli kuna njia nyingi sana. Unaweza kwanza kuangalia soko lako. Inatakiwa wewe ufanye utafiti na uangalie wewe unataka kufanya nini. Kama unapenda kuuza kitu, sawa, utauza nini kwa kutumia takataka gani? Katika biashara ya takataka kwa kweli kuna njia mbili, kuna recycling na kuna upcycling. Recycling ni kama unachukua zile takataka zilizotumika, alafu unaenda kutengeneza vifaa vipya. Kwa mfano unachukua plastiki, watu wanaenda wanakata plastiki ndogo ndogo, alafu wanatengeneza plastiki mpya. Au kuna upcycling. Upcycling kwa kweli unaboresha kitu, unaenda kutengeneza kwa mfano urembo kulingana na takataka. Unaweza kuchukua kwa mfano chupa za plastiki alafu unaenda kutengeneza maua. Katika recycling tunasema kwamba Tanzania recycling ni market based, sio material based. Maana yake ni nini? Ni kwamba unahitaji kuangalia kuna soko kwa kurecycle kitu gani. Kwa mfano chupa za plastiki kuna aina tofauti tofauti. Hapa ni PET, inawezekana kurecycle, inawezekana kuuza, sawa, unaweza kukusanya. Lakini ukichukua chupa yenye rangi kama hii, Huwezi kurecycle Tanzania, haiwezekani kabisa, kwa sababu ni mashini tofauti, ni mfumo tofauti, na hatuzalishi chupa za kutosha kwa ajili ya kutengeneza soko. Sasa hapa inatakiwa kwa kweli uangalie aina ya takataka unataka kuzitumia. Hizi unaweza kutumia kwa kufanya upcycling. Labda unataka kutengeneza maua au hata eleni, sawa. Lakini hizi unaweza kutumia kwa ajili ya kufanya recycling, kupeleka viwandani. Sasa hapa kinachotakiwa ni wewe kuangalia ndani ya Tanzania kuna uwezo wa kuuza materials gani kwa kufanya recycling, kwa sababu Tanzania soko ni ndogo. Sasa mara nyingi sio kama kila kitu kinawezekana kurecycle. Hata kama uwezekano upo katika kisayansi, uwezekano wa soko haupo. Sasa wewe inatakiwa ufanye utafiti vizuri, uongee na watu na ujue. Kama ni kufanya upcycling pia, wapo watu wengi, wakina mama wengi na watu wengine ambao wanafanya upcycling. Muhimu sana pia ni wakati wewe unaamua kufanya biashara uwe ndani ya sheria. Sasa kama umeamua kutengeneza kukusanya takataka nyumbani kwako, nenda kuongea na serikali ya mtaa. Angalia nao kwanza kwamba unahitaji kibali cha aina gani, na kama kweli uwezekano upo ndani ya mtaa unaoishi pale pale.